Shanangaisha.
Nikuangaisha tu nikwambia niko huko.
Kuzo niambia ni hapo nakana zunguka zunguka mle kote.
Kupiga simu sijui kama unahangaika hata kokote.
Ndio wengine ukipigia mtu simu unatoa maelezo vizuri, maelezo ya kwa yananyooka. Pana kwa tunahangaishana.
Mimi nakuwa nimepajua kwa sawa. Mimi napajua sawa.
Nakuwa nakaa sasa ile mtu mgeni huko.
Kwa mgeni kwa osho kwa sawa. Sio kwa mgeni.
Sichazoea, nishazoea mazingira.
Mazingira gani?
Mazingira yote nishazoea.
Ah, mgeni kwenda kukusumbua. Sasa, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Na huko nyuma umeniita wewe. Sitakuwa kuna habari.
Kuko serious.
Ndio kama masomo ni. Sasa masomo sasa unakaa unajisumbua sumbuaje?
Acha kwani ongea habari vya muda bike. Sawa.
Ah.
Kwa sababu nataka kuongea na kakaangu. Kaka kule wa Afrika kuhusu mimi na wewe.
Kwa sababu mie na wewe.
Yeah. Kama tuko mapenzi. Na kaka akasema hivi, nikwambie hivi. Sasa
Hmm?
Kaka niambie nikwambie hivi. Kwa sababu kule nishamwambia tuko mapenzi.
Mm.
So akasema hivi nikwambie. Unasemaje?
Kuhusu nini?
Sasa tupendane.
Mtu ushaambia tu wapenzi ndio, sijakataa ushawaambia ndio. Sasa akasema nikwambie uniambie nikwambie nini?
Familia yoyote ikikwambia kwa mtoto wangu mwanamke sasa, yani bakubasha kurefushia hivi kuhusu kuoa. Yani hapa ashakwambia kuhusu kuoana mimi na wewe. Yani iko easy.
Hivi nikuulize kwanza. Hivi kwanza ndio ni ule kaka wa Afrika.
Huyo.
Sasa kati ya mwanaume na mwanamke nani akaenda kupeleka taarifa kwa na mwanamke? Kwa na mwanamke.
Ule kakaangu je, ule kakaangu pale kwa nifiche nini? Kwa sababu ingekuwa taarifa mimi ningemwambia, yani nimshtukie kwa sababu kwa mimba ndio nimwambie tu. Kwa sababu ni vya kudate nisimwambie, mimi namwambia mzuri sana.
Ndio. Yeah. Ya mimba.
Ule kakaangu.
Sawa, unaweza kumwambia kwa date, unaweza kumwambia sawa niko naongea na jamaa fulani ni hivi na hivi, lakini wewe unauliza kwamba ameuliza sasa, yani sasa inamaanisha
Kudate iko tofauti na mapenzi. Mimi hivyo hivyo sharusha. Yaani basha kwa yani mzee mwenyewe akikwambia tu sasa acha kunyoosha maneno.
sio kuoa au si.
Wewe unasemaje? Tuko wachezeana ama?
Sio jana unaweza tu kupeleka taarifa hivyo haraka. Yani ghafla ghafla tu hatujaongea mimi na wewe.
Mimi siku yani kule sikuona tu kwa date ile ya papa. Ah, mimi niliangalia life yangu hapa ni huyu ni mpenzi wangu. Tunashare huko. Hapana. Nikaenda tukasema masomo tushamaliza, nishakuwa na mpenzi wangu kule. Akasema sasa kwa sasa inabidi sasa bado tuseme sasa hivyo sasa ndio alimaanisha nini?
Yaani unaboa.
Sio kuboa.
Leo unaboa.
Hakuna mwingine.
Kwa mwingine hawezi enda kutoa taarifa kama hizo. Sio taarifa ndogo unajua. Unaona kwa chukulia uko chukulia
Ni ndogo ni kwani taarifa gani?
ni ndogo eh. Kuoa mimi niko na hela hapa.
Aha, na mimi taarifa kubwa kwani ningemwambia leo nile niko mimba. Nilimpelekea kwanza yeye niko na mpenzi.
Hii ya mimba na hii iko tofauti.
Hakuna mimba.
Hiyo mimba inaga inaongelewa vitu vinaisha. Jua ishatokea hakuna jinsi. Lakini sasa hii
Subiri, wewe uko unaona kubwa yako ya kutoa mali na ndio kisi mimi kubeba mimi hivi ningeona kule kwamba ningeona kubwa kuipeleka.
Sikia huku. Jua ni sikia kwanza. Hebu nisikie kwanza. Jua ni wewe mimi tusiongee kwa tu.
Ah ah. Nyie mnakuwa wanaume mambo kwa mnaeleweka.
Fikie muhafaka.
Eti ungeanza mbete subiria subiria. Sasa mimi niliona hapana, nende mweka kangu niko na mpenzi wangu na shamba za masomo.
Kwa hiyo ndio kwa naamua, wewe ndio kwa nioa, mimi siko.
Subiri, kwamba sasa mfano. Ingekuwa ya mimba kule ningeona yani igisi uko unaona ya mkubwa ni ya kutoa mali na mimi ya mimba hivi ingekuwa gumu hivyo kwenda bambia kule.
Sasa nikwambie. Mimi niko na pesa sasa hivi.
Aba kusema eti kwa sababu alisema sasa ndio bakwambia hiyo sasa inamaanisha uoe hii mwaka uoe mwaka kesho maana kama ujipange.
Sasa kwani mimi sina nini, sina.
Tushamaliza masomo sema eti ninge nasoma hapa.
Kwa hiyo kwa sasa mimi sina plani ya kuoa. Ndio kwa maanisha mpaka maana mpaka naanza kutoa taarifa kwamba mimi sina.
Ina hauna plani hizo.
Kwa hiyo mwenyewe unaona sina plani.
Utajua nikikuwa mimba sasa.
Sasa mimba ni tofauti na hivi vitu kuongelea hapa. Hii
Jinsi kuna na wewe kigumu kwa kutoa hicho cha kuambiwa sasa mimi ni kigumu hivyo kwanza peleka taarifa niko mimba.
kwani uko mimba?
Ingine siku tutaambiana.
Uko mimba? Sasa na mimba vihusiani, niko sema hivi. Wewe sikia kwanza, wewe kosa, umefanya vibaya kutoa taarifa bila kuongea na mimi.
Mimi sijaona kosa. Mtu mmoja ana
Taarifa si taarifa kama hizo mimi hata mimi naweza nikazipeleka kwenu. So wewe unaanza kupeleka taarifa bila kuniambia mimi.
yaani wewe usirike, unune, uvimbe, ndio habari ishakuja hiyo.
Bro, usifanye tena hivyo next time.
Mimi hapa sasa
Unajua kosa sio kosa, kurudia kosa ndio kosa.
mimi nimesharizika.
Shazika. Au sio?
Kiro safi yani. Wala sitaki hata na nini.
Ndio.
Yaani pale nimeridhika.
Itakiwa ndo kwa nio rafiki yangu.
Cha msingi ni mimi niongee na kaka yako tu basi.
Ila ina shida, tutajua tutapambana. Ila ulivyofanya sio. Yaani mimi nakuchana kabisa.
Hapo ndo umeongea neno. Hapo kwa
Ulivyofanya sio na usirudi tena hizo mambo ni. Hizo mambo za kwenda kutoa taarifa hizo.
sirudi, ila nimefurahi.
Na usirudi tena, usiroge.
Kwanza ungefurahia, ungekuwa happy. Wewe kwanza uko nani? Haupendi hizi taarifa, ni umezichukia.
Kwa sababu siko tayari sasa hivi uelewi.
Kwa sababu umejaza uko mwanamke bengi. Mwanaume wote wanawake wengi ndio wanakuaga hivyo.
Unajua kusema siko tayari sio hivyo.
Kuhusu nini?
Basi basi sawa sawa basi.
Maka kwa.
Wako kujumba.
Kaka. Kaka.
Oh, tunakuya.
Mkwe kwanza. Mkwe mwe bote.
Tunakuya, tunakuya.
Mkwe mwe bote kwa.
Mapema mapema, habari ya asubuhi.
Salamu. Mshikala kuchumba saba baba pa mia.
Wewe sogea kwanza hapa.
Ya story, tunajua story story. Kuna vya masomo, kuna vya nini. Pita pita story.
Kwanza mshatafuta kazi.
Bado.
Sasa hapa kaka. Hapa kitu hapa ni ya muhimu sana. Kwanza nashukuru tuliishi msawa.
Nani subiri kwanza kidogo. Unaweza ni nani kanipa kwanza nafasi niongee kabla hujamaliza.
Acha kwanza aanze kaka.
Utaongea tusijali na.
Tangia baadaye, acha kwanza riziki malize.
So nashukuru.
Okay, haina shida.
Yeah. So nashukuru tuliishi sawa. Na tulishamaliza masomo, lakini kuna kingine kitu kwa bambi kabisa special. Kwa sababu kitu kishika kwa muda, sio muda sana, lakini kina muda wake. Mimi leo niko pale pa tambulishe mchumba wangu. So, yeah, mchumba wangu.
Chumba iko wapi? Iko Afrika?
Hapana. Anashiki hapa hapa.
Ya, tuambie naye kama iko nje unaweza mwambia ingie tu tuone bofre.
Yeah, tuambie naye. Yeah, wewe sema tu tumjue nini.
Ya tuambie tu naye mama mkwe wangu.
Utamleta tu kunyumba hata basi ndio tumuone sawa.
Lakini siku moja tumuone ni mwana kwa mkwe wangu hayami.
Msijali mtamuona mtamjua, ila labda mkimjua mtashangaa kivi, lakini sio sana, ila
Tamleta leo.
Yaani msijali dada, ni hapa hapa nawaambia kila kitu.
Labda iko nje hapa.
Angalia kwa mewa.
Ala hata nje. Okay, so mshakuwa tayari bwana niwatambulishe?
Si tutakatala eh.
Sisi tunakusikiliza.
Okay. Mchumba wangu wa siku zote. Vitu vina vita, yaani vitawashangaza kidogo, lakini sio kushangaza, mko mnaelewa tu kwa sababu ndio muelewe. Msileti ile maneno mingi mingi hivi vitu kama hivyo, lakini muelewe tu hivyo. Mchumba wangu mimi wa mwi nyumba, sio hata mbali wa mwi nyumba yenu hii nyumba.
Huu
Yeah, ndio mchumba wangu.
mimi
Ni ndani. Ndio pale. Ndio mchumba wangu wa siku zote, mwi nyumba kabisa.
Ndio kwa mchumba wangu alikuwa ndani na kuna mwingine ndio mchumba wangu pale watambulishe leo huyo tu.
So Dani ndo bofre, tutamuita bofre, wewe tukuite inashinda kuelewa.
Hapo sauti tukosha sana bakaka na dada, lakini kwingine ngambo mnazanita vyote dada, shemu, whatever. Vyote hivi bila make sense kwa sababu so yani msishangae yenyewe kujua hapa labda hata bakwetu washagajua before yenu. Aya, ndio hivyo ndio habari kwa pale wapatie hiyo. Ndio mchumba wangu.
Okay, sawa. Kwanza mimi ni wakati kauli na kidogo ya kuongea. Mimi nitawaambia ukweli kulangu kutoka moyoni. Mi nina kijana ninampenda na pia yeye ananitaka, maana ni vya muda mrefu japokuwa ilikuwa haijakuwa kama itakavyokuwa kwa sasa hivi. So mi nilitokea kufurahia sana sana na hali ya Mmeo. Mmeo ni kijana ambaye anajielewa sana. Mmeo ni kijana niliyekaa muda mrefu nikiwa namchunguza, japokuwa sikuwa nawaambia, lakini ni mtu ambaye nilichukua muda mrefu sana nilikuwa namchunguza. Mmeo ni mwanaume ambaye anajielewa sana. Mmeo ni mwanaume ambaye anaweza akajenga familia yangu na kuwa baba bora kwa watoto wangu. Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi Mmeo ndo kama mchumba wangu, mpenzi wangu, mume wangu.
Okay, kwa hiyo nyinyi ndio mnapendana pendana tu hapa, sisi tunabaki nyuma. Sio mbaya.
Thank you baby.
Mpaka mnaanza tena mabebi.
Yeah.
Sio shida. Ya, na mimi nitaka kuwaita kwa maana ya nilikuwa na mpango na mimi wa kuwaelezea kitu fulani tu, sio kikubwa kivile. Unaona, sio kubwa kivile lakini muelewe. Lakini nimeona Riziki amewahi, kwa hiyo sio vibaya. Na kitu ambacho na mimi nitakwambia kwamba najua kila mtu alikuja huku na mipango yake, lakini kulikuwa kila mtu alikuwa na yake binafsi. Kwa hiyo mimi nimeona nimeamua kurudi Afrika kabisa. Sitakaa hapa tena nini. Unaona, sitakaa hapa. Narudi Afrika kule, unajua inani hii degree yenye niko nayo hapa kule kabisa nitaenda piga hela za maana na ndio hivyo. Najua sijawahi kuambia yenyewe wa dada, lakini niliwahi kuongea na wameo hapo na Dani, wanajua wote. Tena walinicheka sana wakafikiri sina akili nini, lakini ndio hivyo.
Kwani unaenda siku gani?
Yeah. Naenda hapo wiki kesho hapo, sitakawia. Ni wiki kesho tu hapo, na mjiandae mwe tayari kunishindikiza. Unaona? Mshindikize kabisa. Yeah, na pia nimeshukuru sana, japo hiyo ni vitu vya kushangaza. Japo hiyo niliwahi kusikia, no, nilionaga na nikasikiaga maneno fulani mliongeaga pale, lakini sikuwekaga mawazo sana kivile. Unaona, na nilikuwa sitegemea hata inaweza kuja ikafika kama hivi gisi umetuweka chini kabisa, umetuitisha hapo na tuambia. Yeah, kwa hiyo mimi nafurahi sana, nafurahi sana na nawatakia maisha mema. Japo hiyo mimi nitarudi kule na sitaki nisikie sikie tena fununu huku, sijui tena mnagombana, mna nini, unaona. Kwa maana sio wote hapa tulikuwa naishi kama vile kaka na dada, na tulikuwa tutegemee kama tunaweza kuja kukatokea vitu kama hivyo kupendana sijui nini. Ila sio mbaya. Ya, kwenye mjikaze tu mwe pamoja, mpendane kwa amani na Mungu awazidi tu, azidi kuwabariki kwenye safari yenu mpya ni mnaamua. No, hususa hapa ni dada hapa na dada hapa kwenye. Ya, ndio hivyo mpendane, na mimi pia huko kwa naenda mniombee nikae na shemeji yenu vizuri. Unajua kwenye mambo haya hakusagi changamoto nyingi. Ya, hata basi mimi niende kwa maana na appointment mamida mida. Kwa mimi naenda kwanza nikajiandaandae kwanza hapa.
Okay.
Poa poa.
Wiki kesho au sio? Shwari shwari.
Da.
Tupendane kambini, tushikamane sote, tumetoka pamoja sote. Tushikamane kambini, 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 kambini. Na tena kushiriki.
Niko sana hapa.
Ya hii madirisha nahitaji tu.
Ndiye niambie.
So mimi nilikuita nataka nikutoe hofu.
Wewe. Wewe. Kuja.
Uko nini? Uko nini? Uko kupambana nini?
Uwezo wako naona kama sheria yangu vile.
Kuko nini? Unakokotana kuko nini? Ndo zabo bado. Kwa hiyo sasa,
Uko nikokota nyachie.
Kuja kuja. Sasa wewe ile kitu kana kwa kwa kitu.
Kwani kuwa kipya pale.
Kwa hiyo ndio niambia kila mtu.
Yeah.
Okay, kila mtu shajua. Faida yako nini?
Yeah.
Faida yako nini?
Faida yangu tu bajua tu kuna date.
So nilitaka tu nikutoe wasiwasi vile nilisema mo nyumba ujisikie huru kabisa, biko vya kweli, yani biko serious.
kwa hiyo unanipenda kabisa kutoka moyoni.
Ya, nakupenda kabisa na ndio maana niliongea mbele za kaka, yani niliongea mbele za wote tuseme ndugu zetu.
Ulikuwa uniambiaje lakini?
Nilikuwa na kuchunguza, maana nilichukua muda mrefu sana kuangalia wewe ni mwanaume wa aina gani, lakini niligundua wewe ni mwanaume ambaye unaweza ukajenga familia yetu. Ndio. Kwa hiyo kuwa free kabisa, jisikie huru.
Faida gani sasa?
Pale kwa kipya pale.
Kwa kipi aje unaenda rupoka aje unaenda rupokaje mbele ya watu? Wewe kwani usiniti mimi kwanza uniambie eti vipi ni hivi ni hivi ni hivi.
Eh. Hakuna vya vipi.
Unaenda rupoka. Kwa hiyo wewe roho yako anatulia sasa.
Sana.
Sana, au sio? Mimi ngoja tulie.
Eh, wewe ni.
Eh.
Nishabambia washajua taarifa.
Wewe kwa moto utafikiri wewe ndio mwanaume rafiki yangu.
Eh, maybe niko nusu mwanaume, utajuaje?
Mimi na umetongoza mwenzake nani? Mimi na umetongoza mwenzake nani?
Haijalishi. Na mimi kuna kuogele fasi ya maamuzi naamua, kwani lazima.
Wewe unamwaje vile kuhusu kwa mwana mimi tutapaswa kuamua pamoja. Wewe unataka kuamua tu vile ghafla ghafla ninge kuaibisha pale.
Eh. Au sikii surprise.
Subiri mimi ninge kuaibisha pale.
Wewe bishi nani?
Wewe unafikiri mambo inaanza kujiongeza. Sio mambo kama mtoto mdogo.
Nishasema na bashajua.
Aisha jua faida yako haina shida.
Sijali. Faida yangu na faida yako pia.
Faida yako haina shida.
Yaani kuna kipya pale, mbona unakaa sasa mtoto mtoto hivi pale kwa kipya?
Mtoto nini unaenda kuunda ropoka unaropokaje mbele ya watu na wewe?
Kwana tu date ama?
Walikuwa wanajua hivyo.
Ehe.
Walikuwa wanajua hivyo.
Utajua kama kuna baadhi walikuwa wanajua.
Sio lazima uende watu wajue, yani unafaidisha nini?
Ndio nishabambia na bashajua.
Mimi ningewaambia, mimi wale jamaa zangu mimi ningewaita ningewaambia.
Ah.
Sio lazima uende kuropoka pale bana gani sasa.
Ah. Wanaume kucheza na bambia nage na kugopa na kula taratibu. Sasa mimi nibambie.
Kwa hiyo mimi kuchezea. Au sio?
And that's una panic, una panic.
Ah, wewe si unasema hivyo, wewe unaona mimi kuchezea.
Eh, nishasema. Okay, nilibambia bashajua da Judith nali alisema pale kwa kitu kipya. Kwa kipya pale.
Wewe tabia yako utaibadilisha. Tuwezi kupata kwa kaka ile siku kwenda peleka taarifa kule.
Yeah, yani nilikwambia nilikwambia.
Nishakwambiaga hivi, ukitaongea kitu tuongee kwa mimi na wewe. Kama vitu vinanuhusu mimi na vinatuhusu au inapaswa tuongee kwa sisi wawili. Sio kwenda ambia kila mtu kila mtu unafaidisha nini?
Zamia kufunguka, sababu za kufunguka humo. Humo ndani nasema ambia watu huyu ndo mchumba wangu, ndo nani yangu. Unajua nini? Na chako hapo. Mtoto wako.
Nini wewe? Ha?
So nilikuwa na wazo, so juu kunyumba mida hii ni usiku, nilikuwa nataka tupigie wazazi wangu ili niwaambie kila vitu kabisa, nishapata mtu wangu, lakini tutawapigia kesho, maana sasa hivi ni usiku. Ya, mi naomba tu utoe woga kabisa, mi nitakubadili kimavazi vyote vile, nitakuwa nakwambia kila kitu.
Sawa baby, mimi sina shida kama nilivyokuambiaga, na ya sitafanya kila kitu, sitafanya chochote mpaka nyumbani wafikiane kwanza. Wewe piga hiyo simu asubuhi, nitaongea na mama yako babako.
Babangu
Lakini aishajua kama mimi na wewe tuko pamoja, au ndo atajua sasa.
ndo nitamwambia, maana bado nilikuwa na kuchunguza nijue hali yako ikoje. Nishapata majibu, kwa hiyo nina kila sababu ya kupigia babangu simu.
Au ulinipenda juu uliona Dani ameachana na nani?
Amna, unajua mimi nilikuwa sikujibu kama nakupenda, maana ni muda mrefu ulianza kuniambia, nilikuwa nakuchunguza meo.
Kwa hiyo hivyo hauko na Dani tena.
Kuna mambo no, mimi sina ule, achana ule mwanaume ambaye ana tamaa sana, ila wewe ni mwanaume ambaye unajielewa na huna mambo mengi kabisa. Kwa hiyo mimi ni wako kwa sasa hivi, jisikie huru.
Basi poa, haina shida, mimi nashukuru, ila tu naweza sema kwa kifupi, mapenzi haichagui, na ukitaka mwanaume sio kwamba nataka kuingilia sana, lakini kusema unataka mwanaume mpaka aina fulani yenye unataka ni vitu tofauti sana. Unaweza pata mwanaume mwenye ana hali nzuri, lakini tena akawa na mienendo mibaya yenye hutaki. Anavali venye unataka, lakini kuna tabia nzuri. Na ile ni aina ya wanaume, kila mwanaume, yani mwanaume hawezi eneza vyote.
Kama unaelewa.
Ya, hiyo ni kweli.
Kwa mimi niseme tu hakuna shida.
Ya, ujisikie huru, toa boga. Kama uko cha kuniambia unakuwa unaniambia.
Nini?
Niko mimi.
Ha? Ai, kwa mimba sio shida. Unaweza kuwa na mimba. Sawa, haina shida. Kwani mimba yako bila inanusu nini? Sikia ni hivi. Kitu nimefanya pale sija.
What maybe mimba yako inakuhusu nini?
Mwanangu sio wangu mimba.
Kwa nini ya nani?
Ni nani? Sasa mimi najua ni nani?
Ni yako.
Mimi najua mimba yako ambayo unachukua wewe, mimi nitajua ni ya nani? Eh?
Ndio utajua niko mimba ni yako. Na sitaki mkuu, yani sitaki kuikwebe. Kama wengine wanamke vitu wafanywa kwa niko mimba sio yangu mie kwangu. Hii yako hii baba. Hii unalea hii.
Yaani unasikia, acha sikia, usinivuruge akili, sawa?
Sikuvuru, eti kiufupi tusivurugane akili.
Usinivuruge akili, sawa? Mimi sikia, nani nikwambia tayari kuzaa nani kulea sasa hivi?
Gisu ulikuwa nani kwanza na ungo sawa.
Nani nikwambia tayari kuzaa?
Mimi sina tayari kuzala. Gisu ulikuwa nani ulikuwa zana utazala.
Sikia rafiki yangu nikwambie. Kama uko niambia hivi kwa sababu nishakwambia umeboronga humu, umeenda kufanya mambo sio humu ndani. Sasa ya unitishia mambo ya mimba. Sikia, mimba sio kitu kidogo unajua.
Ndio kwa taarifa yako sio kidogo na ni kikubwa kweli niko mimba tena.
Sikia, mimi niko serious, acha michezo.
Tufanye test ya ndio na mimi ndio sichezi na life yangu niko mimba na ni mtoto wako mimba.
Nini wewe? Eh? Yaani kirahisi rahisi tu unasema mimba inayo.
Kirahisi na gisi ulikuwa na hivyo hivyo hivyo.
Sikia nikwambie kumashauri tu rafiki yangu, sawa? Sikia, hebu nisikie kwanza.
Hata wao kunigusa.
Kumashauri tu.
Mashauri gani?
Hii mimba yako, fanya utafanya nayo, mimi hainihusu. Sikia nikwambie. Hiyo unaona mimi nafanya kwa baba mtu.
Subiri, sogea hapa. Sogea hapa.
Sikia wewe kinta ushauri wewe toa tu. Ah, usingo mimi kwa ushauri tu ushauri naye.
Kwa nikwambie kitu. Tunashauriana. Si mimba hii nitoe.
Mimi nikienda kushauria tu, sawa?
Shauri.
Unaona hizi niko.
Gisu huko sitakuwa baba.
Unaona mimi nafanya kwa mbaba wa mtu sasa hivi. Eh?
Na gisu uko nani kwa fikiria mtakuwa baba.
Ngali mtaani mimi.
Na mimi niko hivi hapa utakuwa mtani utakuwa mndoa sasa.
Niko mtaani sasa hivi. Sikia nikwambie. Mimi kudate na wewe. Sawa? Sio kwamba eti kukawa kuna nini na nini wala nini na nini.
Na nini na nini?
Unakoelekea sio. Mimi sikufichi kabisa. Unakoelekea sio.
Huko sasa wewe huko ndo unaelekea wewe sasa ndo kuna huko ndo kuna kitu kenda utaweza.
Kwanza nikwambia afu kitu ni oh, nakumbuka. Kwa kitu nilikuwa sijakwambia. Humu nilikuwa nataka kuhama.
Tunahama usijali.
Unahama nani?
Sio wote.
Hebu jisikize kwanza.
Hii umeshachokoza hii. So yani mimi sio hapo mwanamke wangetoa mimi kuna mwanamke ungebambia titoa mimi angekwambia vipi?
Jisikize. Eti unahama. Unahama kwanza wewe na nani? Unahama na nani?
Na mimi nitatoa sasa hii yangu.
Mimi kwambia, mimi sikwambii utoe, niko kukushauria kama unaweza fanya, kujishauria mwenyewe.
Sito. Baba mtoto anashauri.
Toa mimba. Basi ana shida, basi okay, ni yangu. Basi toa mtoto. Sina kwangu mimi. Mtoto. Mimi sina tayari kuita baba.
Si mtoto wako?
Sina tayari, sijakuwa tayari.
Si mwili yangu.
Yeah.
Haitatolewa. Unaona hii? Anisha kuwa ready kuwa mama.
Nikamwambia hivi. Au sio? Mimi sio baba. Ningali mtaani.
Yaani ujizungushe, uende wapi?
Ningali mtaani. Sikia ngwambie.
Hii yangu.
Sikia ngwambie.
Unala vizuri sana wala hata sitaki, yani sitaki shida na wewe.
Yaani kwa vile utania hivyo.
Sina mbwembwe mbwembwe na tsunama.
Mimi niko na ama kweli, usifikiri utani. Mimi niko na ama kweli.
Tsunama mo.
Niko na mawazo nafikiri utani. Sasa subiri uone. Ngoja hapo uone. Ngoja tu, kaa hapo. Kaa hapo.
Anaweka mbwembwe anasema yani hata aende wapi tunaenda sie wote. Yaani tunasema tu mimi niko na ama. Hapa tunama sie wote na uniache mimi nyumba. Aga sio mimi. Gani? Na hama tunama sie wote. Kitu gani?
Kwa utania. Sio bro, baki huko. Kwani kwenda kwanza ujue kwanza nifuata wapi?
Tunaenda kote.
Wapi? Wapi?
Kokote kuna unaenda.
Okay, wewe nenda sasa, wewe sasa. Begi hiyo. Wewe sasa.
Sisi tunaenda kote. Yaani tu usifanye ujinga hapo tunaenda kote unautaka.
Wewe sasa kwenda kwenye kwenda. Kwenye kwenda upajui.
Yaani kokote utaenda mimi naenda.
Sikia, wewe baki hapo, mimi naenda kwenye
Hapo kuna baba mtoto.
nini? Nini? Ndani.
Utaijua.
Bro, basi wewe subiri kwanza, subiri, achana achana. Unataka nini?
Tunaenda kokote.
Unataka nini? Okay, beba sasa hizo mabegi uende kwenye naenda. Pita kule uende.
Mimi kuchukulia begi mie.
Sasa kwenda wapi?
Kokote kuna unaenda tunaenda.
Wewe kwenda kwenda.
Ah, ndio usijista na sitaki kujua sasa.
Unajua kwenda kwenda. Usinifuate, baki huko.
Twende. Yaani hapa mimi sibaki.
Uende. Uende.
Ya kubaki mimi sibaki mwi nyumba. Tunaenda wote.
Uenda wapi?
Hiki ujue.
Unaenda wote nani? Wewe nani kwanza?
Hapo tusizinguane. Hapa kuna kuzinguana.
Wewe nani?
Tunaenda.
Wewe nani? Unaenda wapi?
Mie na wewe.
Sikia kwambie usinifuate, sawa?
Hapo kusikuja tunaenda wote hapa.
Nitafuata. Vunja baba, vunja. Mimi vinusu. Wewe baki yako, mimi naenda zangu.
Unanichukulia poa. Hala. Tunaenda wote.
Tupendane kambini, tushikamane sote, tumetoka pamoja sote. Tushikamane kambini, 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 kambini,
Bali wako saba liama bali.
Ba ndio kuama unaweza ama vile. Vile tu unaama vile.
Sasa utasema banaendelea na mawegi na hata ukataza wenzako.
Du. Dada tu kumbe bana eh. Kwa hiyo vile wanaenda ishi.
Sasa riziki na mgangania. Sasa sema mimba hata mgangania.
Oh, mko hapa?
Ya tuko hapa.
Tuko hapa kaka.
Kuna nini kinaendelea hapa?
Wako baona.
Wewe kuona huko?
Naona watu wanaenda na bana bana kula.
Na ndo sasa tuko tunajisemesha hapa tunashangala njoo banaenda.
Hey. Balienda ndani na unaenda mwiyo wiki. Ni ile point tu ile yenye tulifanya hapa, ile ile point ndio ile bauliza.
Ni hatari.
Yaani hapa hapa hivi tuko tunaongea banapita, banatoka, banapita. Ndio nimaliza sasa.
Nishamaliza.
Na jasho kakangu.
Okay. Haina shida, joto iko sana.
Na wewe unanileta hapa tuongee kusema
Mimi naingia ndani kwanza hapo.
Lakini naongea hapa.
poa wa ibana.
Sasa wale batamshindikiza ka nani wale ka batamshindikiza ka
Abana wala bana. Bino, ino ndo.
ya ujisikie huru, toa boga. Kama uko cha kuniambia unakuwa unaniambia.
Sasa kwa hiyo tufanye sasa hivyo kesho naona joto iko sana hapa.
Ya simufunga kama dirisha kama mio lakini. Oh baby.
Hapana tutoke tuko acha kwanza tuende.
Ushakuwa baby yangu. Na.
Kambini, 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 kambini.
Aba Julie.
Wane maji.
Kacha ono kwanza.
Nacho.
Kacha ono nlome wane.
Imobe abe abo eleano miaka wasumbua sana.
Naobe kunda kazi.
So etabile bula.
Na mtu amutumia ati na mienda ya takata.
Bino bula. Ofula so etabile. Ofula bwana imobe majukumu mamu bwana.
Oh, ba basi wo mutuma bili. Oshimona kanta.
Abe nishele ete ono ni ane kwanza.
Sawa, leka ni olishele jumbi.
Shele ete ni ane. Mwana ngole msawa nini shiki.
Ndeke hao no sela kani ende nuge jumbi.
Nde chumbe obele sawa patana. Maisha mano. Ajabu kabisa.
Ajabu a elonge.
Maisha ngyala.
Ah, no bento na mwana olivula yo kaba njala.
Ane ano bwana. Bino.
Ine msaona obole chano le nibo. Mbeshi bila byokile ompela bili. Juliana lupikile ni simu. Msao wa kwanza o ma ine ni sokonjo. Osokonjwa. Ibi omona bibyo. Ema shina yabole msao abelo nibo na opata mchumba. Yeni waopata hadi mchumba mpa oshimo chobola ni msao niwe osokonjwa na waopata mchumba. Sawa. Ta ole shida. Na mchumba mwenyewe ale wa o nui ale wa o. Nibo ama mchumba mwenyewe ale bala bakaka batocho losoma nebo oh no. Bala batobile mwishine bunu mbayemo bashiwa yongea na tata lumulusuku.
Kala ombaka. Kwa hiyo bamu iko ndani.
Ba muiko ndani.
Ine natenjile ine. Alala na mbochi lole na lole balolala nyumba hiyo.
Washu achenete njile. O achenete njile suku ni muso abichuwa shike yani shemo engelecha ba ele baya. Ba wala ntu mwishi numbaye munatenda imarekani ekyo. Iya shirusu macha na ndomiana ilala numbaye mo.
Tabina sona nga ibabwa muwa bakondane. Lakini na itangalo nibo ule mwambaka otolongia na kinibo yasoba mlomi. Iye tu yatanga chaine lakini wikonjwa ta ule shida.
Ba mwa bakondane babo ondana kabisa babo ondana.
Nene natenjile.
Nalo ando tocha tochewe mwasaka mwa ondana oh no mwa ondana oh masoni bo oh kabisa ule twazoeana no si kawaida. Lakini bino mama tulishapendana, mama tulishapendana, hakuna jinsi mama tulishapendana. Na batunda nibo kama tona ba nani bana ba hamwebo.
Bechu bangi ono tobe yamo botupikila simu eyo mwambaka mwenyewe mutaka aongee neto.
Tabile taule tatizo. Nibo tungulela yebo ile ibashitende. Inishimo mona shida yose ile. Kwa hiyo nakanya iwole nokyo msao na
Na ine ino ya nembo wena onda ele nibo mpaka bale batu bashimu nafasi yecho. Mpaka kila mtu aumanya tabia inake. Komosi. Kila mtu aumanya tabia inake. Bio bao yani bao manyana hali kila mtu na kila mtu avumilia nake. Tabia eba bino byani bwito basangana no suku ongobo mbanga basangana ashimo yo matembele.
sawa ine taule shida yose ile. Taule shida. Taule shida nju babo ola nanga abo undikonjwa. Ine shina mbeche ako ishakonjwa bo.
Mwana abo ola kabisa.
Kwa hiyo tosolekela ikyo simu epikwe tongena mwe kwanza tongolele ile ya shida.
Na ubitu ewa nyata nyata mpaka tabata nda sachi bashipiki. Tusitangu yani yanano.
Tatizo bato waona wakyo wana na usumbufu manga sana ishida. Kwa hiyo sawa taule shida ine naongolela. Na kwanza nimalishe ane achi bwana.
Sawa kasta ngoma maisha.
Oh, Sheri,
Yes.
ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa kuchumba.
Kwa kuchumba?
Yeah.
Na mimi naangalia angalia video hapa.
Oh. So na mimi nikia sasa nipige simu ili uongee na papa.
Oh, kuongeza na mzee ile leo.
Yeah.
Ya ni kweli na nafikiri hii asubuhi kule ni saa 10 hivi au saa ngapi sijui.
Chachanganyikiwa na masaa ya Afrika.
Haina shida, mimi nitaongea naye tu kama iko na maembi.
Ya wa mambi nitumia $100.
Mpigie sasa tuongee naye. Leta nianze naye mimi. Naona anapokea answer we answer.
Aye papa, jambo.
Alo. Jambo jambo.
Jambo.
Mkwa.
Huku sie tuko sawa tunashukuru Mungu.
Tuko bien.
Ya nimeshakuwa sasa na mtu wangu hapa ndo tunajiandaa sasa kuongea na we.
Sa mpatie mpe simu.
Mpatie simu tumsikilize.
Mpe simu. Niko na mama yako hapa mpe simu.
Mpe simu tumsikilize.
Ya ndo huyo hapa ongea naye.
Kola mzee.
Ekolo ekolo. Msabe ni o.
Ebe chutoli sawa, twashukuru Mungu, twashukuru mwana ombe kabisa.
Na ucho chwakanya tolebo.
Ya, nafikiri ine twalo iongea no pindi baile baula ula ashichoka vele ine simu.
Naingelecha naingelecha.
Ya ushile mda ile ba ebile baula oli. Ba ebile musomo.
Yeah, ayo ni yule mwambaka. Kikweli itivya ubwila bimomone aini yo naba wakimkonji lakini tibiike yetumila yebembe tatole na yose itutumi bila benu benyu itibi tubibochi yafikiana ni wachana byose bile tubitetekele bembe.
Sawa. Tabina sona, tabina sona.
Anga baokubaliana bakile olumbaka lwa masomo. Naona usuku masomo baomaliza. Nga bashi onda bai aneamo baishiamo chabo tabia bibi babu ishiamo suku chamanga. Ibi chabo tabia bamona chabo endana na mpaka ba wachana kuitana nibo mpaka bakondane. Taole shida.
Sawa, tabina sona.
Kifupi ibibo inonge nalo shukuru na shukuru kabisa ta ule ushike inake ano mbechu babele twijane twaloishi omuchunge twasoma omuchunge kila itu yaba sawa twamanyana mahali na mpaka ino ya unda Mungu tochuba omuchunge ine nake.
Sawa twakanyamanga okyo msao na abechamu ateleche muendelee iba sawa na mpaka lolo suku lumwapangilia mutoe bechu bangi eto haki na benu bangi mufunge ndoa tata. Hapana biruko madirisha mufunge ndoa. Mule bato baosoma maomaliza masomo mwavumilia mpaka mwasoma benu bosi mpaka ulono usuku bino mwafikia na mushiko ndani.
Hapana longe biruko dirisha tamu ele banu ebyo biko abya banu ebala bashineneza mya lakini batu basoshi ite mya aiteke mushile neyo bibo eshile mpaka ndoa nosi. Sawa sawa.
Kwa hiyo nongeni swila msao mboka balo bili etacho mchakato eno ila msao mboka ba etocho mchakato na ona we elela tupa basi imwashitobwela ono na bingi byashichangelechi.
Sawa sawa, tawale shida sawa.
Sawa sawa bechu twakanya ta ole shida kabisa sawa twakanya.
Byangeni sana. Sawa. Sa busuku bwangeni.
Sasa twakanyamanga byangeni byangeni. Naona wazee wanafurahi kabisa.
Nakwambia.
Nafurahi sana. Andaa chakula tukule. Isiyo tena samaki, si unajua tena mimi siipendi sana.
Nakurangia ndagara.
Na uweke wa mingi, si unajua kwa kula na yeye nani. Sawa sawa.
Kambini, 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 kambini.
So, mimi nafikiri tusubiri kidogo hapa. Ulisema tena saa ngapi vile?
Saa 8.
Saa 8.
Ya, saa 8 kamili kabisa.
Naona inakosa 22 minutes.
Yeah.
Sawa. Ndio hivyo bana vya Dani, ndio hivyo. Yaani mpaka hivi hatujajua kuyaliendea kabisa. Yeye na nani na Dari zi.
Ya, lakini kisi walivurugana labda wameondoka huko sijui wapi.
Ya lakini wameona juu wametoka kabisa na mizigo wote wawili kabisa.
Ah, lakini jamaa kukosa.
So utamsalimia sana shemeji bwana.
Haina shida mzee. Mimi nitafikisha ujumbe pale nitamfikia na nusu.
Ndio hivyo, na sie tutakaa huko, tutakaa huku na nafikiri mwile nyumba kama nilivyokuambia tutatoka mwile nyumba tutakaa.
Okay, sio mbaya bwana chapo.
Unajua 900 si wawili hatutaweza.
Hamtaweza, ni vigumu sana. Na mabili ni nyingi nini pale.
Ya mabeli ni mingi.
Kwa hiyo nyinyi mpambane.
Tuombeombee bwana tupate mzao, si unajua ndio tunatanza maisha. Ya familia ndio zishamaliza kila kitu.
Dani, unajua ni mtu ambaye ana roho ile ngumu sana, kwa hiyo mtakuwa mnamshangaa shangaa ache ile hasira. Ya, vitu kama hivyo ya. Na shemeji yenu mimi nitamfikishia taarifa, nitamwambia, unaona vitu kama hivyo ya. Okay.
Sawa kaka Sebastian, mimi nikutakie tu safari njema na Mungu akusaidie utembee salama kabisa. Ya sina kingine cha kukwambia, ni tofauti na hicho tu, yaani nakutakia safari njema na amani kabisa, utembee salama.
Hapo nafikiri tupande sasa juu kidogo.
Yeah, twende sasa juu. Nafikiri kwenda huko.
Yeah.
Kambini, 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 kambini. Oh, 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 twajivunia kuchaguliwa kwenda kusoma huku nchi za mbali. Tupendane kambini, tushikamane sote, tumetoka pamoja sote. Tushikamane kambini. Kambini, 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 kambini. Na tena kushirikishana ndo ufunguo wetu, tusiachane, hey. Tushirikiane kwa vile vidogo vidogo. Upendo ndiyo nguzo letu, amani ndiyo fungo letu.